لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi kinachozungumzia sheria za udhiya au udhiya na sheria zake. Kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia, tumezungumza mambo mbalimbali, lakini kawa tumesimama katika kipengele kinachozungumzia hukumu ya udhiya, na tumetoa maelezo tukisema kwamba kila kitu katika sheria kinakuwa na nafasi yake. Hii nafasi ndio inaonyesha uzito wake hiki kitu katika sheria. Tukataja yale mambo matano, na jambo la kwanza ni faradh au wajib, jambo la lazima kwa Kiswahili. Kwa hiyo udhiya inaingia wapi? Lazima ama sunna? Yani udhiya itacheza kati ya mambo mawili haya, faradh au sunna, wajib au mustahab, ni sunna, ni lazima ama ni khiari. Hapa kutokana na umuhimu wa jambo hili utakuta wanawachuoni wa Kiislamu wametofautiana katika hukumu ya jambo la udhiya, ibada ya udhiya. Je, ibada ya udhiya ni sunna ama ni faradh? Ni ya lazima ama sio ya lazima? Wanawachuoni wamekhtalifiana. Kwa nini wanakhtalifiana? Wanakhtalifiana kwa sababu ya ule uzito wa yale maneno au mafundisho yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote katika mambo ya kiibada haya, ukiona jambo wanawachuoni wametofautiana kwamba hili jambo ni lazima ama si lazima, hata hilo jambo likiwa si lazima, jua hilo jambo lina umuhimu mkubwa sana katika ibada za Kiislamu. Kwa hiyo moja ya mambo hayo ni ibada ya udhiya. Udhiya wanasema kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza inasema udhiya ni lazima kwa mtu mwenye uwezo kuchinja mnyama siku ya Idi kwa nia ya kutafuta radhi za Mola wako. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hili jambo ni jambo la lazima. Mojawapo imamu mkubwa kabisa katika imamu wa Ahli Sunna wal Jamaa, Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye anahesabu au ana msimamo wake ni kwamba udhiya ni lazima, sio jambo la khiari. Lakini lazima hii ni kwa nani? Lazima hii ni kwa mtu mwenye uwezo. Yoyote ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya, basi kufanya kwake ni lazima. Akiacha atapata madhambi. Ndiyo maana ya lazima. Lazima ni kwamba ni jambo unatakiwa lazima ulitekeleze. Ukilitekeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa malipo mazuri mengi tu, na usipolifanya Allah atakuandikia madhambi. Huu ndio mtazamo wa Abu Hanifa. Sasa ukishaona jambo la namna hii kwamba kuna watu wanasema ni la lazima, basi jua hilo jambo lina umuhimu mkubwa sana katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye ana wasaa, ambaye ana uwezo, basi asiache kuchinja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana lahu saa wa lam yudahi fala yaqribanna musallana, fala yaqrubanna musallana. Yoyote mwenye uwezo na akaacha kuchinja, basi asikaribie kwenye mswala wetu. Yani Muislamu yoyote ambaye ana uwezo wa kuchinja udhiya na akawa hataki kuchinja, yani kapanga mimi sichinji, basi Mtume anasema asikaribie mswala wetu.
Maana asije kuswali Idi na sisi. Maneno haya yanamfanya Imam Abu Hanifa kuona kwamba kuchinja mnyama au kutekeleza ibada ya udhiya ni jambo la lazima katika sheria ya Kiislamu. Lakini pia kuna maneno mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema maneno haya kama yanavyopokewa au alivyotoa Imam Ahmad na wengineo, anasema kwamba ya ayuhan nas inna ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiya, hakika wanalazimika, yani enyi watu, hakika wanalazimika watu wa kila nyumba kila mwaka kuchinja udhiya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwa msisitizo wake yanaonyesha kweli kwamba ibada ya udhiya ni lazima, na ndio sababu Abu Hanifa akasema kwamba ibada ya kuchinja mnyama katika udhiya ni ibada ya lazima. Lakini kuna kauli ya pili ambayo kauli ya pili hii ni kauli ya jamhuri ya wanaochuoni, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbal na Imam Malik na wengineo. Wao mtazamo wao ni kwamba ibada ya udhiya ni ibada ya sunna, ni ibada ya khiari ambayo ina malipo makubwa, ina fadhila kubwa, kwa sababu Mtume mwenyewe kaifanya, kadumu nayo, kwa hiyo ina fadhila kubwa, lakini bado ni ya khiari. Khiari hii wanaipata wapi maimamu hawa? Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha dakhalat al-ashru, zitakapoingia zile siku 10 za mfungo tatu, wa arada ahadukum an yudhiya, na mmoja wenu akawa ametia nia ya kuchinja udhiya, fala yamassanna min sha'rihi wa basharihi shay'a, asiguse, kwa maana asikate nywele zake na ngozi yake kitu chochote. Muislamu inapoingia siku 10 za mfungo tatu na akawa ametia nia, ametaka, wa arada, Mtume anasema wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu, kwa maana ametia nia ya kuchinja katika kuchinja udhiya, basi kama mwenyewe ametaka kuchinja, basi nywele zake kipindi chote hicho cha siku 10 zile za mfungo tatu asije akazikata, wala asije akakata ngozi yake sehemu yoyote ile. Haruhusiwi, kama vile mahujaji wanavyokatazwa, usikate kucha, usinywe nywele, wala usijikate kitu chochote katika mwili wako, katika ngozi yako, mpaka umalize ibada ya kuchinja. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maneno haya yanaonyeshaje kwamba kuchinja udhiya ni jambo la khiari na sio jambo la lazima? Maneno haya yanaonyesha pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa arada ahadukum, na akapenda mmoja wenu, na akataka mmoja wenu, na akatiania mmoja wenu. Hii yote inaonekana kwamba Mtume ameliacha jambo ni khiari kwa mtu akitaka, akitiania, akipenda. Kama ingekuwa ni jambo la lazima, kulikuwa hakuna habari ya akipenda wala nini, kwamba inatakiwa uchinje moja kwa moja, hakuna swala akitia nia au akipenda. Kwa maana sheria aliyoitaja Mtume hapa ya kutokata nywele ni kwa yule mtu ambaye ameamua kuchinja mnyama, amependa kuchinja, kufanya udhiya siku ya Idi. Huyo ndio anashikwa na sheria hii kwamba asikate nywele, asikate kucha, asikate nini. Kwa hiyo hadithi hii au mafundisho haya yanawapa hoja maimamu watatu hawa kwamba kufanya ibada ya udhiya ni sunna na wala sio faradh, kwa sababu ibada yenyewe imeegemezwa kwenye mapenzi ya mtu, akitaka, akipenda, akitia nia. Maneno mengine ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wakati anachinja udhiya, Mtume alisema maneno haya kama yalivyopokewa katika vitabu vya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema bismillah wallahu akbar allahumma hadha anni wa amman lam yudhhi min ummati.
E Mola wangu, udhiya hii ni kutoka kwangu mimi na kwa kila yule ambaye hakufanya udhiya katika ummati wangu. Mtume kachinja mnyama udhiya, akasema maneno haya kwamba udhiya huyo aliyemchinja siku hiyo akatia nia kwamba anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni kwa ajili yangu mimi, yani udhiya inatoka kwangu mimi na kwa kila mmoja katika ummati wangu ambaye hakufanya udhiya. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafanya udhiya kwa ajili yetu sote. Sasa atakayefanya hii sasa itakuwa ni sunna. Maana ya maneno haya ni kwamba hata kama kufanya udhiya itakuwa basi ni jambo la lazima, Mtume ashatufanyia. Sasa unapofanya ibada ya lazima, unapoifanya mara ya kwanza, ukija ukiifanya mara ya pili inakuwa ni sunna tena, sio ya lazima. Kwa mfano mtu amekwenda hija mwaka huu, ndio mara yake ya kwanza anakwenda hija, akatekeleza ibada ya hija akarudi. Mwakani akienda tena ibada ile ile inakuwa ni sunna tena, sio faradhi tena, sio wajibu tena. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufanyia udhiya ummati wake. Kwa hiyo yoyote atakayefanya udhiya sasa hivi katika ummati Muhammad itakuwa anafanya jambo la sunna na wala sio jambo la faradhi. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya ndiyo mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafahamu na kuyakumbuka katika ibada hii ya udhiya. Lazima ufahamu uzito wa ibada hii, na tunaposema kwamba hii ni faradhi lazima, hii sunna si lazima, haina maana kwamba ikiambiwa ni sunna basi Muislamu ndio uiache, kwa sababu kumekuwa na matumizi mabaya sana ya mustalah au msamiati huu wa sunna kwa Waislamu sasa hivi. Utakuta mtu akiambiwa jambo asema hiyo si sunna tu bana. Yani anazungumza kwa dharau sana, yani hiyo ni sunna, yani sio, yani kama vile sio kitu cha maana bwana. Japokuwa si wote wenye maana hiyo. Kuna wengine wanasema ni sunna tu kwa maana bwana sio lazima, usinilazimishe. Hiyo ni sunna tu. Sawa, hulazimishwi. Lakini sunna maana yake nini? Sunna inatakiwa kufanywaje? Sunna ni jambo lililoamrishwa na sheria, lakini tu halikuwekewa madhambi kwa atakayeacha, lakini limeamrishwa na sheria lifanyike. Usipofanya upate madhambi, lakini ukifanya kuna malipo makubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hata kama umeona hapa kwamba kuna ikhtilafu, hawa wanasema wajibu, hawa wanasema ni sunna, na ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba wanaosema ni sunna hoja zao zina nguvu sana kuliko wanaosema kwamba ni faradhi au ni wajibu. Lakini haina maana kwamba sasa Muislamu una uwezo wa kuchinja alafu unaacha kuchinja eti kwa sababu ni sunna, halafu unakuja kuchinja kwenye siku nyingine za ajabu ajabu. Una birthday yako eti unachinja mnyama. Ndugu yangu, unashindwa kuchinja mnyama kwenye udhiya, unakuja kuchinja kwenye birthday. Wengine siku ya Christmas anachinja kwamba bwana watoto wangu sija wakafanyaje nini, kwa hiyo ni chinje mnyama nao wale nyama siku hiyo wafurahi. Sasa unashindwa kuchinja siku ya udhiya, unakuja kuchinja siku ya Pasaka au siku ya Christmas. Ndugu yangu Muislamu, kuwa makini na mambo haya. Yani haya ni mambo ya kidini, ni mambo ya kiibada, ni mambo ambayo Muislamu unatakiwa kuwa makini nayo ili uyafuatilie, uyatekeleze. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'a, katika wema usije ukadharau kitu. Unaweza ukashangaa ibada ya udhiya ndio ikaenda kukutoa siku ya Kiyama. Si watu hujui kitu gani kitakutoa. Unaweza ukashangaa udhiya ndio inaenda kukutoa mbele ya Mwenyezi Mungu, unakuwa kumbe usiku ulipoifanya Mwenyezi Mungu ndio alikuridhia siku ile. Kwa hiyo usidharau kitu. Ukiwa na uwezo wa kuchinja mnyama, chinja. Na mnyama wenyewe ni bei gani? Mbuzi sasa hivi ana bei gani? Ng'ombe, kondoo ana bei gani? Tuache ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kweli Waislamu wangapi wanashindwa kuchinja kondoo au kuchinja mbuzi? Na watu wanatakiwa wachinje kwa wingi, kwa sababu wanyama hawa wanaochinjwa kama tutakavyoona huko mbele, nyama hizi zinagawanywa kwa watu, zinapelekewa watu wengine ambao hawana uwezo, zinapelekewa marafiki. Kwa hiyo watu wanapochinja kwa wingi na sadaka hii ya nyama itakuwa kwa wingi, kwa hiyo itakuwa siku hiyo watu wataishi katika hali ya furaha wote, maskini na matajiri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usianze kujilegeza ukatafuta nyama za bure. Unakuta Muislamu anahangaika, wapi kuna chinjwa udhiya, wapi kuna chinjwa udhiya, akatafute nyama.
Ndugu yangu Muislamu, wewe unashindwa kuchinja mbuzi. Unaweza ukamkuta mtu anafanya kazi serikalini, pengine anafanya kazi sijui benki, anafanya kazi sijui wizara gani, anatafuta nyama ya bure. Taasisi gani umechinja hapa? Wewe ndugu yangu unashindwa kununua mbuzi. Siku ukiozesha mtoto wako, wewe ndio wa kwanza kusema mimi nitatoa ng'ombe. Yaani unashindwa kutoa ng'ombe kwa ajili ya Mola wako kwa tafuta pepo. Yaani unakuja kutoa ng'ombe kwa ajili ya harusi ya nini ya mwanao. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu na mambo haya. Hizi ni ibada za kutekelezwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuitekeleza ibada hii ya udhiya, na atupe nguvu pia ya fedha na mali ili tuweze kuitekeleza ibada hii. Tukutane katika kipindi kijacho hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.